Dogo alikuwa very innocent wakati anaingia kwenye industry. Alikuwa na uwezo kuimba na kuplay guitar, lakini aliingia kwenye game ambayo hakuwa anaijua vizuri. Na moja ya vitu vilivyonifanya binafsi ni muadmire ni muziki wake mzuri na pia sura yake ya mvuto. Hilo liko wazi pia kwa Justin Bieber. Talent ya Dogo ilimfanya Usher muone kupitia YouTube na akamtafuta na kumsaini kwenye lebo yake. Ukishafika kwa Usher, automatically umefika kwa Diddy, P Diddy. Juu Diddy ndiye alimleta Usher kwenye game na walikuwa wanaishi pamoja kwa mwaka mzima. Sasa kwa muda mfupi baada ya kusaini na Usher, Dogo akaingia kwenye ulimwengu wa fame kupitia Diddy. Diddy anajua sana infrastructure ya game, alimshape Dogo akawa one of the biggest name kwenye industry. Hapa alifika kwa Mafia mwenyewe na safari ilianzia hapa. Diddy akamzawadia Dogo Ferrari, ila nyuma ya pazia kulikuwa na maneno maneno kwamba mambo hayakuwa mazuri, na kadri Dogo alivyoendelea kukua akaanza kumkwepa Diddy, akawa hafanyi kazi karibu na Usher na Diddy kama mwanzo. Unaambiwa jamaa walikuwa wanamletea madem, wanamwambia Dogo, umeshakuwa star, lazima upige hawa, au sio? Lakini pia akaingia kwenye drugs. Ilifikia point Diddy anamwambia kabisa Dogo, umebadilika, mbona huji to hang out kama ilivyokuwa zamani? Wakati huo Justin alikuwa mtu mwingine kabisa, alibadilika sana na haikuwa tena kuhusu muziki wake. Akawa na mahusiano na Selena na kapo yao ikawa moja ya kapo maarufu zaidi. Lakini ukweli ni kwamba Selena alifaidika sana na fame ya Justin Bieber. Baada ya muda Justin alikuja kutambua kuwa alikuwa used na watu ambao walimuingiza kwenye giza bila yeye kutaka, na aliamua kuachana na Selena na baadaye akaoa, lakini bado yote haya yalimuumiza sana akili. Kama mwanaume na kama husband, Justin alijikuta kwenye vita vya ndani akiumia kwa sababu alihisi kuwa amejichukia kutokana na decision alizowahi kufanya kwenye maisha yake. Justin hajawahi kurecover kutoka kwenye hiyo breakdown. Wataalamu wa mambo wanasema hivi karibuni Justin Bieber alipouza upande mmoja wa uso, jambo lililomlazimisha kuquit kabisa muziki, na hii ilimuathiri sana na akaanza kujichukulia hatua za kuacha muziki. Mwaka 2023 Justin aliuza haki zote za muziki wake kwa US dola milioni 200, moja ya mikataba mikubwa kwenye muziki. Hii ilionyesha thamani ya kazi yake ambayo imegusa wengi duniani, lakini pia Justin amekuwa wazi kuhusu mapambano yake na matumizi ya dawa za kulevya, akiongea jinsi alivyoingia kwenye madawa wakati wa giza kubwa kwenye maisha yake. Leo hii anatumia sauti yake kuhamasisha afya ya akili. Kwa sasa Justin anaendelea vizuri na matumaini ni kwamba atakubaliana na hali yake na kurudi kwenye muziki. Tunajua kuwa muziki wake ulikuwa unatupa furaha nyingi, na hii ni safari ya Justin Bieber kutoka kuwa mvulana innocent hadi kwenye ulimwengu wa fame na changamoto zake. Hopeful Justin Bieber utarudi soon na utufanye tena kufurahia muziki wako. Endelea kusubscribe kupitia online TV yetu ya Zero Online. Usisahau kucomment, kulike na kushare. Kaa hapo hapo, mazuri yanakuja.